Niwashukuru sana mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua hii mnayofanya katika ushirikiano wenu kuwa na mikutano kama hii kufanya tathmini. Lakini niwashukuru sana pia kwa kualika wenzetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mmefanya jambo kubwa sana na mashirikiano haya ni muhimu sana. Na kama alivyosema mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar ndugu Jecha, nao mwenyewe ukarejea, uhalifu hauna mipaka. Tunaweza kuwa na mipaka yetu ya mamlaka, jurisdictions, lakini uhalifu hauna mipaka. Na hili lazima tulizingatie sana, kwa sababu hili ni taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa kuna transnational crimes, basi hili ni taifa moja ambalo lina serikali mbili, lakini tukiwa ni wamoja. Kwa hiyo ushirikiano huu ni wa muhimu sana. Inawezekana tena kama nilivyokusikia mkurugenzi wa mashtaka kwamba inawezekana na pengine mwaka kesho mtakuwa na huu utatu wenu huu utakuwa umebadilika, mtakuwa wengi zaidi. Mimi nilivyokaa pale nikaona kama labda sasa imeshakuwa quadripartite badala ya kuwa tripartite, lakini inavyoelekea inaweza ikawa mpaka ikaja ikawa mkao wa sita na kadhalika. Sasa niwashukuru sana kwa hatua hii na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Nimeona seriousness yenu ikiwa ni pamoja na udhati wenu wa kwenye mkutano huu, mnachokizungumza ni kama ndicho mnachotaka kukiishi. Ndio maana mnakutana hapa kufanya tathmini. Mwaka jana mlikuwa katika hatua gani na safari hii mko katika hatua gani? Mmefanikiwa kiasi gani na changamoto ni zipi? Leo mnaenda kuweka tena mikakati ya kushughulikia hizo changamoto ili tufikie hatua lengo letu lifanikiwe sana. Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana ambao umenisukuma hata na mimi kuja, na hata kama msingenialika, madamu kama ningejua mkutano huu upo ningejialika tu. Kwa hiyo lakini pia niwashukuru ndugu zangu wanakwaya TAKUKURU na brass band ya jeshi la polisi. Ile haikuwa ni burudani, kulikuwa na ujumbe mahususi sana katika zile nyimbo. Ninyi ni watu muhimu sana. Nilitamani tuimbe ule wimbo wa Tanzania yetu uliotungwa na Muhina, utukumbushe hili ni taifa la aina gani. Kama mnao watu wa brass band kule au watu wa Master of Ceremonies, basi kwa wakati wenu mtauimba kama hatuwezi kuimba leo. Na ni muhimu sana. Sasa ninachosema ni kwamba nimeona kauli mbiu zenu ni kauli mbiu za msingi sana. Nikianza na mahakama ambao tumealikwa, sisi tuna ile kanuni za uendeshaji wa ofisi, core values, na hizi hizi pia ndio zinazotengeneza kauli mbiu za salamu, kama ambavyo pia tumeziona hapa na kusikia kauli mbiu za taasisi hizi zinazounda umoja huu. Lakini mahakama wao wana kitu kinaitwa uweledi, professionalism, alafu uadilifu, integrity, na uwajibikaji, accountability. National Prosecution Service wao wana uwajibikaji, kukubalika, weledi, uadilifu na huduma bora. Mamlaka ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya wao wana uadilifu, ushirikiano, uwajibikaji, usiri, ubunifu, weledi na ufanisi. TAKUKURU kanuni zao za utendaji au uendeshaji, ambao pia sasa pia ndio kauli mbiu, wana uadilifu, wana uwajibikaji, wana uzalendo, wana weledi na ushirikiano. Na mwisho jeshi la polisi, wao wana weledi, wana uzalendo, wana tabia nzuri, wana uadilifu, wana ubunifu. Ukiangalia hizi kanuni za uendeshaji wa ofisi zenu ambazo pia ndio maadili yenu, inaleta imani kwamba mmedhamiria kwa dhati kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi ipasavyo ili kudumisha amani na usalama wa taifa hili, lakini katika sekta ya sheria basi kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Nilipofanya ziara katika gereza ile kuu la Isanga tarehe 10 mwezi wa 7, nilikutana na changamoto mbalimbali. Na zaidi ya changamoto hizo pia umezisema mkurugenzi wa mashtaka. Kulikuwa na msongamano wa mahabusu na wafungwa wamepungua. Kulikuwa na ucheleweshaji wa usikilizaji wa upelelezi, hiyo nayo hali imeendelea kuwa bora, lakini na hata ucheleweshaji wa kesi. Sasa nilichojifunza siku ile pale ni kwamba bado tuna safari ya kwenda, kwa sababu wale jamaa nilipowasikia, moja, waliendelea kulalamikia kucheleweshwa kwa upelelezi, na kwa sisi mahakama walilalamikia pia kuchelewa kupewa vitabu kwa ajili ya kukata rufaa, na hasa hawa wanaoenda mahakama ya rufaa, lakini pia kuchelewa kupewa nakala za hukumu na record of proceedings ili wakate rufaa zao, kuchelewa kusomewa mashtaka plea taking kwa kesi hizi zinazosikilizwa na mahakama kuu, alafu kuchelewa kusikilizwa kwa rufaa zao na hususani mahakama ya rufaa. Sasa lakini kulikuwa na malalamiko pia kuhusu matumizi mabaya ya kifungu cha 92 kinachohusu nolle prosequi. Kulikuwa na malalamiko kuhusu kunyimwa dhamana. Kulikuwa na malalamiko kuteswa katika vituo vya polisi, kukaa muda mrefu vituoni, kuchelewa kusikilizwa kwa kesi zao na mambo mengine aina hiyo. Sasa siku hiyo nilielekeza sisi huku mahakamani kwamba kwa mahabusu wa mahakama za mwanzo hakukuwa na sababu yote ya msingi kuwa na mahabusu wa mahakama za mwanzo, kwa sababu sheria ile ilipotungwa iliyafanya makosa yote yanayosikilizwa na mahakama za mwanzo kudhaminika. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kwamba, lakini tena kudhaminika tu, kuna kudhaminika kwa kuwa na wadhamini, lakini pia hata kujidhamini. Sasa ndani ya kipindi cha siku 21, siku ile ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7, ilipofika tarehe 30 mwezi wa 7 hakukuwa na hata mahabusi moja wa mahakama za mwanzo magerezani. Na hali hiyo imeendelea hivyo mpaka sasa hivi. Na kesi nyingi zile pia zilikuwa za kubambikizana na kusingiziana. Mpaka kwa mfano Januari, mahakama ya mwanzo, mahakama za mwanzo Tanzania nzima, makosa ya jinai tu, kesi za makosa ya jinai walikuwa 10,000 sijui na ngapi. Tangu mwezi huu umeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka sasa tarehe 18 kwa data za jana, kwa takwimu za jana wapo 3,522. Zimefunguliwa kesi 3,522. Hawatafika mpaka inapofika tarehe 30 mwezi huu, hawatakuwa wamefika hata 5,000. Maana yake ni kwamba zile kesi nyingine nyingi zilikuwa za kubambikiziana, nyingine zilikuwa sijui zinatoka wapi. Kwa hiyo tumepiga hatua kiasi hiyo na tutaendelea hata mahakama za wilaya. Sasa hapa mkurugenzi wa mashtaka umesema kwamba yale mlioyaona yanayohusu mahakama mtawasilisha kwetu kupitia kwa Chief Registrar, msajili mkuu wa mahakama ambaye yuko hapa. Mmefanya vizuri. Nadhani hamtaki kutuumbua hata sijui, lakini yaleteni. Mnafanya vizuri, yaleteni, tutayashughulikia. Sasa pamoja na mikakati hii mnayofanya, niwakumbushe tu kwamba mkurugenzi wa mashtaka umefanya vizuri sana kuratibu mkutano huu, na wewe una mchango mkubwa sana kwenye ofisi yako katika haki jinai.
Tunapokutana leo hapa, pamoja na mengine, tunachoangalia sana namna ya kuboresha haki jinai katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi tunazoziona msongamano wa mafungwa na mahabusu magerezani, kucheleweshwa kwa kusikilizwa kesi au kucheleweshwa upelelezi au kuteswa na sijui kuwekwa sana muda mrefu sana kwenye vituo. Hizo ni changamoto, ni kasoro za mfumo wa haki jinai katika taifa letu. Tunataka tushughulike nazo, tumalizane nazo. Haki. Na mkiangalia hata dira ya maendeleo ya mwaka 2050, 2050 imeweka kipaumbele kikubwa sana kwenye haki. Na Mheshimiwa Rais aliponiteua mimi na kuniapisha, pamoja na majukumu yangu yanayojulikana ya kikatiba na kisheria, lakini pia alinihimiza nisimamie haki. Nisimamie haki. Lakini wakati anazindua ile dira hapa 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 kwenye ukumbi huu, pia alisema mahakama ya Tanzania tutende haki kwa mujibu wa viapo vyetu. Viapo vyetu ni vipi? Tunakula kiapo jaji wa ngazi yote ile na hata hakimu wa ngazi yote ile kwamba utafanya kazi bila hofu. Katika kuamua hutakuwa na hofu, huba, chuki, upendeleo wala chuki, huba. Hivyo ndio viapo vyetu: bila upendeleo, bila hofu, bila chuki wala huba. Tunapaswa tuishi hivyo kwa sababu sisi katika mnyororo wa haki jinai, mkisha yafanya yote yanakuja kwetu. Ndio maana nilisema kama hata msingenialika, ningejua tu mkutano huu upo, ningekuja kwa Great Crash. Sudi ndio forum yenyewe nilikuwa nimeipata. Ndio forum yenyewe nilikuwa nimeipata, sasa nipeleke wapi? Kwa sababu mahakama peke yetu hatuwezi kufanya kitu. Lazima tuende wote pamoja. Sasa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ndio mna jukumu na uwezo wa kufungua, kuendesha na kusimamia mashtaka yote nchini. Hii kwa mujibu wa ibara 59 capital B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninyi katika ibara ndogo ya 4 mnasema kwamba katika utekelezaji wa mamlaka yake mkurugenzi wa mashtaka atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yeyote au na mamlaka yote, na atazingatia mambo yafuatayo. Moja, nia ya kutenda haki. Mbili, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki. Na C, masilahi ya umma. Masilahi ya umma nani aliwahi kuona yamekuwa defined? Ni yapi? Nia yenu ni kutenda haki, hicho kitu cha kwanza. Hapo ndipo mnapoungana na mahakama ambayo kazi yake ni kutoa haki. Lakini pili, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki. Na siku ile nilipoenda gerezani walizungumza juu ya matumizi mabaya ya nolle prosequi, masuala ya ubambikizaji wa kesi na masuala mengine ya aina hiyo ambayo ni tafasiri yake ni matumizi mabaya ya utoaji wa taratibu za utoaji haki, masilahi ya umma. Haya ndio mambo ambayo mnazingatia. Ninyi mnaungana na mahakama ya Tanzania katika ibara ya 107 ambayo yenyewe ibara ya 107 capital A, mahakama ya Tanzania ndio mamlaka yenye kauli ya mwisho utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano. Na yenyewe ibara ndogo ya pili inasema kwamba katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo. Yaani, A, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. C, kutoa fidia ipasavyo kwa watu wanaoathirika kutokana na makosa ya watu wengine na kwa mujibu wa sheria mahususi iliyotungwa na Bunge. D, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina wanaohusika katika migogoro. Na E, kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Na ibara 107 capital B inasema katika kutekeleza mamlaka ya utoaji haki, mahakama zote zitakuwa huru na zitalazimika kuzingatia tu masharti ya katiba na yale ya sheria za nchi. Sasa kuna swala hili la kuchelewesha haki.
ambalo linaletwa na sababu mbili. Moja, kuchelewa kwa upelelezi, na mbili, kuchelewa kwa usikilizwaji wa kesi au kesi zinasikilizwa kwa kusuasua wakati fulani bila sababu za msingi. Wakati ambapo sisi mahakamani tuna kauli mbiu kwenye vision yetu, vision, dira inasema haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, timely delivery of justice for all. Tulizuia kusema haki sawa kwa wote kwa wakati. Wakati gani? Ukienda kwenye version sasa, kwenye tafasiri ya Kiingereza unaoipata kwenye ibara ya 107, hiyo kauli yetu mbiu yuko kwenye ibara ya 107 capital A article sub article 2 A na B, kutenda haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. A na B nasema kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Kwa hiyo ile kauli mbiu ya mahakamani mliokuwa mmeizoea kwamba haki sawa kwa wote kwa wakati, hiyo ifuteni huko mwishoni. Wakati upi? Wakati upi? Kitu ambacho unaweza kumaliza kwa siku mbili unasema mpaka umalize miezi minne, na wenyewe ni wakati. Lakini ukichukua maudhui na essence ya katiba hii ni kwamba haki itendeke kwa wote bila kujali mtu, bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi, alafu mapema, isipokuwa kama kuna sababu ya kimsingi. Kwa ukichukua ile version ya Kiingereza, timely justice for all, timely justice for all, ndio hii tafasiri inayosema haki sawa kwa wote mapema ipasavyo. Kama kuna sababu ya kuchelewa, basi ni sababu mtu akiangalia objectively anaona kwamba hapa kuna kuchelewesha, hapa kuna sababu ya msingi. So ile tuliozoea kusema kwa wakati, hiyo ifuteni. Baada ya kusema hayo sasa naomba kusema haya yafuatayo. Moja, sasa mnapotafakari ninyi changamoto hizi, mnapofanya tathmini ya utendaji wenu, mnapofanya tathmini ya utendaji wenu na kuweka mikakati, huku mahakamani tumeendelea kuchukua hatua kuhusiana na changamoto ambazo na ninyi mnazishughulikia leo. Pengine zitawasaidia mnapofanya sasa tathmini. La kwanza, dhamana. Dhamana kwa makosa yanayosikilizwa na mahakama za mwanzo, makosa ya jinai, hiyo tumeshamalizana nayo. Maelekezo yangu ya tarehe 10 mwezi wa 7 kwenye gereza kuu la Isanga yalihusu pia dhamana katika ngazi nyingine, na nilisema hivi: kama kosa linadhaminika na hakuna sababu ya msingi ya kuzuia, kwa nini mtu anyimwe dhamana? Maana yake ile ilikuwa ina transcend pia mahakama za mahakimu hizi, mahakama ya wilaya na mahakama hakimu mkazi, lakini pia na mahakama kuu. Sasa ambacho sasa nitawashirikisha hapa ni kwamba moja, mahakama za wilaya na mahakama za hakimu wa kazi, na nimeona kwenye taarifa za leo bado wanao mahabusu wengi. Tumemwelekeza kamishina wa general wa magereza, tutataka sasa tuwe tunaletewa na majina ya hawa watu walioko mule ndani, wasilete tu idadi, watuletee na majina, na hiyo kesi iko kwa hakimu yupi, kosa ni lipi, tujue hawa watu kwa nini wako magerezani. Ndivyo tulivyofanya hata hii ya mahakama za mwanzo, na tunapata daily profile ya status ya inmates walioko magerezani kila siku, Commissioner General anatuletea. Lakini kwa taarifa hizo pia tunapata kujua kwamba kwa nini kwa mfano mahakama fulani ina mahabusu wengi. Moja, workload ni kubwa, manpower ni kidogo, au kuna ucheleweshaji wa upelelezi au ucheleweshaji wa usikilizaji wa kesi, au watu tu hawapewi dhamana. Sasa kama mnavyoona hapa, tuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na kwa ile nzuri ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa umetueleza hatua wanazochukua na kuimarisha juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki, ni adui wa maendeleo. Hatuwezi kuentertain mambo kama hayo. Sasa kwa mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi, Ushauri wangu ni huu kwao. Mtu anapofikishwa mahakamani kwa kosa linalodhaminika, hata kama hakuomba dhamana, mjulishe kwamba kosa hili lina dhamana. Mjulishe. Wengine ni laymen. Hilo la kwanza. Kwa makosa yale ambayo kisheria yanadhaminika, mjulishe haki yake ya dhamana. Kwa sababu hata kwenye kifungu cha 29 cha sheria inaitwa the Economic and Organized Crimes Control, makosa ile hujumu uchumi, mahakama imeambiwa imjulishe mtu anayepelekwa mbele yao kwamba hili kosa lina dhamana, kusudi aweze kuomba kama anataka. Hilo la kwanza. La pili, akiomba dhamana, whether kuna pingamizi la dhamana hiyo au hakuna pingamizi la dhamana hiyo, uamuzi utolewe siku hiyo hiyo. Sio kwamba mtu ameomba dhamana, kosa linadhaminika, kuna pingamizi la hiyo dhamana, lakini mkurugenzi wa mashtaka ameshaniambia kwa makosa yanayodhaminika hawapingi dhamana siku hizi. Whether watabadilisha msimamo wapinge au hawapingi, ninachotaka uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo, kwa sababu masharti yale yako kwenye sheria tu na mwongozo wa dhamana umewekwa pale. Ni hakimu hujui kitu gani? Yaani mpaka huyu unamrudisha Segerea, unamrudisha sijui Keko, kwa hapa tulioko Dodoma unampeleka gereza kuu la Isanga hapa. Sababu ni nini? Ni kwamba kosa la wewe kama hakimu unapaswa ujue kwamba hili kosa linadhaminika, halidhaminiki. Uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo. Unamkatalia dhamana au unampatia, lakini tunachotaka uamuzi ufanyike siku hiyo hiyo. Kwa sababu hii nayo ilikuwa inalea watu kupita pita huko wanaomba rushwa, na wakati fulani mahakimu wanachafuliwa sana majina yao na wale makarani, wanasema huyu hakimu anaomba rushwa. Na ukiangalia unasema hivi kwa kweli, hivi kosa lenyewe hivi, kwa nini ameahirisha hii kesi mpaka tarehe 7, mpaka wiki moja afu ndio aletwe? Kuja kuandikiwa ile removal order inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutafanya mahakama ya hakimu mkazi na mahakama ya wilaya. Na ninyi waendesha mashtaka mjiandae vizuri. Kama mnapinga dhamana muwe na sababu za msingi. Ninyi wajibu wenu kujiridhisha tu na wale wadhamini kwa makosa yale ambayo yanahitaji na wadhamini. Mupate wadhamini wa uhakika, sio matapeli. Mahakama kama ya Kisutu pale ni notorious kwa na wadhamini feki na nini. You gonna get satisfied yourself with whatever you sureties, kuhakikisha kwamba huyu anayedhamini na mali anazoziweka pale kwamba kweli zipo na hazifanyi nini. Hilo la kwanza kuhusu huko dhamana mahakama hizo. La pili, kwa sababu mimi nashughulika na zile changamoto nilizozikuta pale hapo hapo gereza kuu la Isanga. Kuchelewa watu wale kusomea mashtaka yao. Hizi kesi zinazosikilizwa na mahakama kuu. Plea taking. Tangu mwaka 1999 mimi nikiwa wakili wa serikali mfawizi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mtwara, aliyekuwa registrar wa High Court wakati huo Mheshimiwa Nathari Kimaro, ambaye baadaye alipanda akawa mpaka jaji wa Court of Appeal, alitoa waraka hivi: mkurugenzi wa mashtaka anapo file information, anapoleta mahakamani hati ya mashtaka, mara moja msajili apeleke hiyo hati huko mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi ili asomewe committal proceedings. Kesi ile asomewe committal proceedings, ile kesi sasa irudi High Court for plea taking. Na alielekeza kwamba huyo mtu akishakuwa committed tu mahakama kuu, kesi hiyo ipangwe mara moja, huyo mtu asomewe shtaka lake badala ya kusubiri vikao. Yaani mtu kumsomea shtaka unasubiri vikao vya nini? Na kwa hali ya sasa mahakama ina gharama gani inazoingia pale? Kwa mfano hapa Dodoma, Dodoma ni mikoa miwili, kanda ya mahakama kuu Dodoma ni mikoa miwili. Kwa una Dodoma, una Singida. Kama yuko gereza hapa, magereza haya hapa, hili gereza kuu la Isanga, au yuko gereza la Kongwa, au yuko gereza la Kondoa, na ama yuko magereza ya Iramba, Manyoni au Singida, wewe kapange kesi, yule mtu atamleta tu mahakama, huingii gharama yote, aje asomewe shtaka lake. Utaratibu wa kawaida wa cause list, hatutasubiri vikao. Na mimi hatutasubiri vikao, kwa sababu ukienda magerezani watu wanakulalamikia, sababu ya kulalamikia huioni vikao. Kwa sababu gani? Kwa ninachoelekeza na ninarejea maelekezo ambayo yamekuwepo miaka nenda rudi. Kesi ikiisha iva, kuiva ni kwamba DPP amefile information, hati ya mashtaka mahakama kuu, msajili mara moja apeleke hiyo hati mahakama committal court, inaweza kuwa mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu kazi, vyovyote vile iwavyo, na huyo mtu awe committed mara moja for trial mahakama kuu. Hakuna sababu ya kusubiri. Unasubiri iwe ije? Kuna kipindi hapa mwaka ilikuwa mwaka gani hapa, mkurugenzi wa mashtaka aliyekuwa jaji kiongozi naye aliongelea hili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi kesi zitasikilizwa mapema, watu watajua hatima yao mapema, na mara nyingi kesi kama za mauaji zinaishia kwenye hatua nyingi, zinaishia kwenye hatua hiyo ya kusomea mashtaka yao, wanakiri. Wakati huo na wakili wa serikali naye akili inakuwa imeisha kuwa nzuri, maana kuna intervention ya jaji hapa, kuna intervention ya defense counsel, wanalichakata lile jambo, wanaona kwamba hii kesi sasa inahitaji kufanya nini, haitakuwa tena mada, ila itakuwa ni manslaughter. Tunamalizana nao pale, watu wanaondoka, anaenda anautumikia adhabu yake. Kama jaji anamfunga kifungo, aenda amfunge kifungo chake amalizie, kutegemea na nature ya kosa. Kama anampa conditional discharge or absolute discharge, well and good, but huyu mtu ajue hatima yake, anaenda kutumikia adhabu, aanze kutumikia adhabu yake, amalize mapema. Na sambamba na hili, kumekuwa na matumizi mabaya hiyo nolle prosequi. Kesi zinafutwa alafu mnaenda kuanzisha upelelezi mpya. Acheni. Ukisoma kifungu cha 92 cha hiyo sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hakitoi fursa ya go for further investigation. Kinazungumzwa on the same facts, ushahidi ule ule. Haiwezekani mkapewa madaraka ya mpaka mtu kabla hata hajatolewa hukumu, kesi imesikilizwa, unasubiri tu hukumu ufute, alafu tena uanze kwenda kupeleleza, aanze upya. Itakuwa jamhuri ya watu gani hiyo? Hii jamhuri ya watu gani inaweza kufanya kuendesha hivyo? Inakuwa ni witch hunting. Lazima tuwe makini katika upelelezi, tupeleleze kwa makini na tusijifanye sisi ni miungu. Ushahidi haupo, haupo tu, hauwezi kulazimisha ushahidi upatikane. Watu wanakaa magerezani miaka 4, miaka 5, alafu inakuja mbele ya jaji pale eti unasema unafuta, alafu unaenda kuanza kupeleleza. Nilipokuwa jaji hapa High Court hapa Dodoma, wakienda wakawaleta tena, naambia ile, hebu mniletee ile jalada la ile kesi, ninasoma zile facts zote, nakuta ameweka facts upya, anasema hiyo kesi hamwezi kuendesha kwangu, ondokeni hapa. Na ndio maana, kwa sababu hata sheria yenyewe ni discontinuation ya proceedings, una discontinue proceedings. Katika mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2022, kilichosemwa pale ni kwamba kama unamrudisha, kwa sababu sheria inakuruhusu kumkamata tena, na unapomrudisha siku tu unapomleta mahakamani pale, kesi isikilizwe, kesi isikilizwe. Kama ingekuwa ni kwenda kukupa fursa ya kwenda kufanya upelelezi, sheria isingesema unapomleta kesi aanze kusikilizwa. Maana angesema uanze na pre-taking, baada ya pre-taking wailishe, uende street juu ndio aanze kuita mashahidi. No, we need to instill discipline kwenye investigation. Tuchunguze hizi kesi kwa makini, tufanye diligence investigation. Ushahidi haupo, tutamshtaki tu kwa hilo kosa analoshtakiwa nalo. Haupo basi, Hatima nyingine tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini vinginevyo kesi inafutwa. Mtu alishakaa gerezani sijui miaka 4, inaenda kuanza upya. Maana walicholalamikia tena ni kwamba wanaosubiri tena kuitwa mahakamani mpaka hisu first in first out. Justice nchi gani? Rais ameniambia hivi, siku ananiapisha na ninyi wote mnisikilize. Anataka mahakama ya Tanzania iwe moja ya mihimili yenye hadhi duniani. Right now hata 10 bora hatupo, hatumo. Sisi tuna akili, tunaweza kutafasiri vifungu vya sheria. Na ninyi wengi wenu hapa ni wanasheria. Kama tungewahesabu hapa tungekuta wengi wenu ni wanasheria. Mlioko PCCB, mlioko National Prosecution Service, mlioko madawa ya kulevya. Na kuna kipindi fulani jeshi la polisi lilikuwa linakuongoza kwa kuwa na wanasheria wengi kuliko waliokuwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. So that is true. Kwa hiyo hilo nimeona na mimi niwasaidie mnapoweka mikakati yenu mjue tunachopaswa kufanya. Lakini sambamba na hilo, imarisheni upelelezi wenu, huu upelelezi makini kwa makini, kwa sababu baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa hatuwezi kuwa na system ya justice inayo discriminate. Watu wanaoshtakiwa mahakama kuu wao wapewe ushahidi wa upande wa mashtaka. Wanaoshtakiwa mahakama za mahakimu hizi wao wasipewe ushahidi wa upande wa mashtaka, wakati makosa mengine wanaosikiliza yana adhabu kubwa mpaka vifungo vya maisha. Nani mitigatable. Kwa mfano mtu anayebaka watoto wa chini ya umri wa miaka mingapi, 10, maisha. Lakini kesi ya mauaji High Court ni maisha, lakini mara nyingi tunawaachiliaga kwa conditional discharge, miaka miwili mitatu anarudi nyumbani. Armed robbery adhabu yake ni nini? Tuna utaratibu, tumeanzisha utaratibu unaitwa sijui extended jurisdiction. Mahakimu wale wanapewa kesi nao wanasikiliza huku. Hakimu huyo akisikiliza hiyo kesi anakuwa na ushahidi wa pande zote mbili. Lazima tu streamline. Katiba imetutaka tuwe wote sawa mbele ya sheria. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri, usawa wa sheria bila ubaguzi wote. Na mahakama ndio imepewa mamlaka ya kulinda huo usawa mbele ya sheria. Ibara ndogo ya 3. Ibara ndogo ya 6a, free fair trial, usikilizaji mkamilifu. Mtu haya amesikilizwa kikamilifu. Upande wa mashtaka kwenye hizi kesi zinazosikilizwa na mahakama za mahakimu, wao wana ushahidi. Huyu mshtakiwa hajui chochote kinachomkabili, ila wao tena polisi wana utetezi wake kwenye ile statement yake aliyoandika, hajui huyu. Kwa hiyo anaenda mahakamani kila siku kwa kutegemea sijui tu rehema za Mwenyezi Mungu. Anaenda pale hawajui leo atakuja watasema nini. Hatuwezi kuwa na nchi aina hiyo inayoendeshwa kwa namna hiyo. Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye shauri la kikatiba la Jackson Ole Nemeteni almaarufu Ole Sabai Saibulu almaarufu Mdosi almaarufu Mjomba Mjomba na wengine wenzake 19 dhidi ya Attorney General kwenye Miscellaneous Civil Cause namba 117 ya mwaka 2004. Shauri hili lililoamuliwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2007 ni shauri la kikatiba. Ilikuwa ni kesi ya kikatiba hii. Waliona pia kabisa kwamba unapomnyima huyu mshtakiwa ushahidi wa upande wa mashtaka unakuwa hakuna fair trial. Lakini kipindi hicho pia ni discrimination, na walisema wakikoti kesi nyingine wale Pumbuli kwamba serikali haiwezi kupata preferential treatment. Kwa hiyo ni haki sawa kwa wote. Maana yake ni nini? Mbali ya ibara hiyo ya 13 ya katiba, lakini hata vifungu namba 10 na 11 vya sheria mwenendo wa mashauri ya jinai vinamtaka tu wape ushahidi hawa watu.
Kwa ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa, jiandaeni vizuri. Tutaanza, tutawataka, tutaweka utaratibu wa kisheria ambapo kabla ya huyo mshtakiwa kusomewa mashtaka, pre-taking, yani hiyo pre-taking ndio no maelezo ya awali, anapaswa aijue kesi yake. Moja, kuna kifungu namba 134 cha sheria mwenendo wa mashauri ya jinai. Hichi kifungu pamoja na mambo mengine kinaelekeza hivi: usipeleke shauri mahakamani kama hujakamilisha upelelezi, isipokuwa kwa mashauri machache yametajwa pale yanayosikilizwa na mahakama kuu, na mengine kama kunyang'anywa, kutumia silaha, ubakaji na makosa mengine, ugaidi na nini. Kwa hiyo makosa mengi kuna mwongozo sasa kwenye sheria. Zamani kilikuwa kifungu cha 131 capital A. Katika revised edition ya sasa ni kifungu cha 134. Tutakachokifanya wakati huo ni kwamba kama ni ile kosa ambalo unafungua kesi, upelelezi umekamilisha, unafungua na mashtaka, peleka na kwa hakimu hiyo. Unapopeleka kwa hakimu, peleka na extra copies kwa ajili ya mahakama na huyo jamaa. Lakini kama ni yale ambayo mnapeleleza kwanza ndio mpeleke mashtaka na nini, hakikisheni kwamba kabla ya preliminary hearing ndio nini, usikilizwaji wa awali, huyo jamaa naye apate hizo statement, aweze kujitetea, aijue kesi. Hatuwezi mtu anashtakiwa mahakamani anakuwa kama anapiga ramli tu vile. Jamaa anapeleka kesi mahakamani, kwa mfano polisi walipokuwa, hata hawa sasa hivi wanapeleka shahidi pale, wanamuona huyu jamaa huyu katuharibia kesi yetu, wanaomba kuahirisha kwa hakimu. Na mahakimu, kama mtakuwa mnaahirisha kesi bila sababu za msingi, nao tutajuana huko mbeleni. We cannot condone this. We cannot condone this vice. We have a duty to save this nation. We have a duty to save this nation, especially for us. We have been charged with the duty of administration of justice in this nation. And you being part of very important partners or stakeholders in the administration of justice, you have got to be so much keen. Na mambo ya haki yamepewa kipaumbele kwenye dira hii. Na tunaenda kuanzisha ofisi ya taifa ya upelelezi wa jinai. Ndio tume ilipopendekeza ile tume ya haki jinai. Tunapoenda huko tayari tuwe tumeshajiandaa. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu hawa watu wanaoshtakiwa kwenye mahakama za mahakimu mkazi na mahakama za wilaya nawe wawe na ushahidi, statement za mashahidi na substance ya evidence kama anavyosikilizwa na mahakama kuu. Hatuwezi kuwa na so much discriminatory systems za administration ya justice katika taifa hili. Hii inakuja na faida nyingi. Moja, itaharakisha, tutaondoa zile kesi ambazo watu wanalalamika wanabambikizwa, tutaleta umakini zaidi katika upelelezi, tutaharakisha usikilizwaji wa kesi na upelelezi utakuwa makini sana. Tutaendelea kudecongest inmates magerezani, tutaepukana na masuala ya rushwa. This comes with so much many more enormous benefits to the part of the administration of justice in this nation. Kingine ambacho ninafikiria, ambacho tumefikiri kwamba tukifanye, nimeshasema hakutakuwa na kuahirisha kesi bila sababu za msingi na address issue ya kuchelewa kwa kesi. Right now DPP yeye ameweka mfumo kwake kwamba kesi hizi za kawaida zinazosikilizwa na mahakama za wilaya miezi 6 hii kesi imesikilizwa imeisha. Sisi mahakama ya Tanzania tumeweka mwaka mmoja. For what reason? Alafu tuna kauli mbiu inasema sijui haki sawa kwa wote kwa wakati. Nimeshasema hiyo wakati tumeishaondoa, ni mapema ipasavyo kwa mujibu wa katiba ibara 107 capital 2 capital B sub article 2 A and B. Hatuwezi kesi ambayo ingesikilizwa baada ya siku 2 siku 3 tukamaliza, Sisi tunaipeleka mpaka mwaka mmoja. Anayetuletea kesi mwenyewe anasema jamani, mimi ndani ya miezi 6 I will have been done. Alafu unasema mwaka mmoja. Mimi ngoja niwaambieni, tukienda hivi by the end of this mahakama kuu tunaenda likizo ifikapo tarehe 15 Disemba. Tunaenda kwenye court vacation. Tuna resume tarehe 1 Februari mwaka mpya. Ifikapo Disemba 15th mwaka huu hatutakuwa na viporo vya kesi zinazosubiri sijui pre-taking. Hatutakuwa na viporo vya kesi ambavyo havijamalizika. Kwa nini? Na hizo kesi nyingine zinasubiri muda gani? Hizo ambazo sio zinazosikilizwa na mahakama kuu. Tunaenda na mimi ngoja niwaambieni, kule kwetu mahakamani kuna kitu kinaitwa sijui ni nini, but ni citizen centric services, huduma zinazolenga mwananchi, raia wa Tanzania. Rais Samia alipokuja kutuzindulia yale majengo mwezi wa 4, nadhani kwa mwezi wa 4 hapa Dodoma, watano, tarehe 5 mwezi wa 4, moja tulimshirikisha mpango wetu wa kupeleka huduma zetu kwa wananchi. Mkakati tulionao sisi mahakama ya Tanzania ni kwamba kila kata iwe na mahakama ya mwanzo, na hilo rais ameliridhia. Wenzetu polisi wao wako mbele yetu tayari, kila kata wana kituo cha polisi, na mimi nawapongeza sana. Hivi jeshi la polisi nawapongeza. Ni lazima na sisi tufike huko. Uwezo ukawa na timely delivery for all, timely delivery of justice for all, au haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, ikiwa sehemu nyingine nyingi hazina miundombinu ya mahakama. Na tumewaomba wenzetu wa TAMISEMI watupatie ardhi katika kila kata isiyopungua ekari 2. Sio lazima iwe makao makuu ya kata, lakini kila kata sisi tunachotaka ni mahakama, tutajenga, tupeleke huduma zetu kwa watu, na tutaisogeza hizo huduma kwa watu. Sasa hivi zinajengwa mahakama kuu, zitafunguliwa sio muda mrefu, kama ile ya Simiyu na nyingine nyingi. Singida nako tunajenga, na sehemu nyingine zilikuwa mahakama 9. Hizo tutakamilisha preferably mwaka huu wa fedha, mwaka huu, ili nazo ziendelee kutumika. Katika Tanzania tumejitahidi sana, mahakama ya Tanzania tumejitahidi sana. Leo hii tuna wilaya 3 tu ambazo ndizo hatuna mahakama za wilaya, na hiyo mahakama ya wilaya ya Mkalama, jengo la mahakama linajengwa liko kwenye renta. Wilaya Chamwino hapa Ikulu, wilaya Chamwino, hilo litafunguliwa mwaka huu wa fedha, na nyingine wilaya ya Ikungi ambao tutaanza kujenga next financial year. So we are also taking your service close to the people. Kwa hiyo kama tutaweza kuitekeleza hiyo vision yetu kwamba timely justice for all, maana yake ni kwamba huduma zetu lazima ziwe zimesambaa kila sehemu. Lakini sambamba na hilo, administratively kuna sheria inaturuhusu kuwapangia mahakimu sijui extended jurisdiction. Hii administratively tumeacha. Kama wanazo wengine ngoja wazimalizie. Hizi kesi zote zitakuwa zinasikilizwa na majaji. Afadhali mmeelewa hilo. Na Mungu awabariki sana. Hatuwezi kuwa na, kwa sababu watu wenyewe wale wananchi wanalalamika hawataki. Wanasema mimi nilikata rufaa yangu kwa jaji, inakuwaje kesi inasikilizwa na hakimu alafu anakaa vyumba jirani hapo tena? So there has been so much abuse about kwenye hii tutakachokifanya hawa administratively tumekataza kuwapangia makesi hayo. Wao wenyewe kesi zao zimewashinda, wanazo hapo. Alafu nampangia na kesi nyingine za high court, ataziendesha kwa moyo, ataziharibu. Na kesi nyingi za DPP zimeharibika kwenye rufaa. Kesi za jamhuri zinafika kwenye rufaa kwa sababu nakuta wameharibu. Wao ngoja wabaki na kesi zao, huku mahakama kuu nao watapambana na hali yao, na hizo kesi itabidi wazimalize tu mapema.
Na tutakachokifanya, bunge likianza shughuli zake tena, tutapeleka mswada bungeni. Kuna mahakama pale imekaa haina kazi, inaitwa mahakama ya hakimu mkazi. Waliosiojua mahakama ya hakimu mkazi ilivyo evolve, historical development yake ni kwamba huyu hakimu mkazi alikuwa ndio resident, yani hakimu anaishi pale. Yeye sifa yake alikuwa na shahada ya sheria. Walikuwepo wakati wa ukoloni mahakimu wengine wanaotembelea tu, ama wanaitwa mabwana shauri, sijui mabwana shamba na wengine walikuwa na vipara lakini hawana degree za sheria. Nao kwa hiyo wao walikuwa wanatoka sehemu nyingine kokote kule. Wao sifa zao zilikuwa ni hizo kwamba ni mtumishi kwenye serikali ya kikoloni. Sasa hivi kila hakimu ana shahada yake ya degree. Shahada ya degree, shahada ya degree ndio nini? Shahada ya sheria. Degree ya sheria. Hata mahakama za mwanzo. Sasa wa hakimu mkazi wa nini? Ndio maana kule Bukoba yule iliposomwa ile kesi kwa karani anatoka kuwasomea, sasa anasema anasoma yale mashauri, anasoma yale mashauri kule Bukoba. Anaita fulani, kesi yako itasikilizwa na hakimu mkazi. Yule muhaya akatoka huko, hii chaiwei tu. Mimi kesi yangu haiwezi kusikilizwa na hakimu mkazi. Yaani kwa Kihaya mkazi ni mwanamke. Kwa hiyo anasema kesi yake haiwezi kusikilizwa na mkazi. Kumbe mkazi walikuwa wanamaanisha resident. Na haya nao sijui akili zao zikoje, Mungu anawaona. Hawa haya na waha. Hata majina yao mnaweza mkayaona tu. Wa ha ya ha ya. Kama wako hapo, Mungu basi awabariki, ni watu wema. Sasa ndugu zangu, hii mahakama tunapeleka huduma kwa wananchi. Hii mahakama ambayo Warongi imekuwa kama redundant ya hakimu mkazi, hiyo itapata kazi. Kwanza tutaibadilisha, itaitwa mahakama ya mkoa. Wananchi wameshatangulia tangu siku nyingi wanaita mahakama ya nini? Ya mkoa. Sisi tunaita mahakama ya mwanamke, mahakama ya mkazi. Sasa kwa hiyo itasikiliza rufaa nyingine kutoka mahakama za wilaya, itasikiliza rufaa kutoka mahakama ya wilaya kwenda hii mahakama. Lakini tutawapa na majukumu mengine ya kesi kutoka mahakama kuu wasikilize wao. Itakuwa ni mahakama ya maana ya kuwatrain majaji na itasimamiwa na mahakimu wenye hadhi ya kuwa wasajili. Na msajili akishajua hapo, akitoka hapo anaenda kuwa jaji, akili yake itakuwa imeshaanza kuwa nzuri. Akishindwa kudeliver hapo ujaji atausikia sifa kama atausikia sifa tu. Kwa hiyo ndio utakavyo tutapeleka huduma zetu kwa wananchi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kama nilivyokwisha kusema, tunapambana na huu kucheleweshwa kwa kesi hizi na kusikilizwa. Nimeshasema huku Mahakama Kuu, hizi kesi zinapokuwa due for preliminary hearing, pre-taking, zitapangwa zisikilizwe kwenye ordinary weekly cause list. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya hapa Dodoma, mimi nikiwa jaji wa High Court hapa Dodoma. Ndivyo kwa tunafanya. Sasa iweje sasa tushindwe kufanya? Kisingizio hatuna. Sasa ninapomaliza niombe tena kuwashukuru. Niwashukuruni nikiwashauri kuendelea kuwa so much keen and diligence in the discharge of your duties. Ninyi ni watu muhimu sana. Nimezungumza mara nyingi sana kuhusu ibara ya 8 ya katiba. Lengo kuu la serikali ni ustawi wa nini? Wa wananchi. Na serikali inatokana na wananchi. Na kwa sababu lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, zile shughuli za wananchi au za binadamu kwa ujumla wake ambazo zimegawanyika kwenye makundi matatu: shughuli za kijamii, za kiuchumi na kisiasa, lazima zitengenezwe na kuendeshwa kwa namna ambayo Haitaathiri usitawi wa wananchi. Kwa hiyo mna jukumu kubwa sana la kudumisha amani katika taifa hili, na ni kwa sababu hiyo kikawepo kitu kinachoitwa utawala wa sheria, kwa sababu shughuli zote hizo zimewekewa utaratibu wa kisheria ili ziendeleshwe kwa namna ambayo haitaathiri ustawi wa wananchi, whether kijamii, kiuchumi au kisiasa. Kwa katika sheria, katika katiba ibara 26 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, na anayekiuka hayo analetwa mahakamani. Ndicho ninyi mnachokifanya. Ninyi ni taasisi muhimu sana katika dispensation and administration of justice katika taifa hili. Ni kwa kuwepo haki ndipo amani inashamiri. Mmekuwa mkifanya vizuri na sisi tunawapongeza sana. Endeleeni. Na kwa mikakati hii mnaoifanya, umoja huu mlionao na ushirikiano, mtapiga hatua kubwa sana. Hata mkiungwa miguu na mikono na wenzenu kama kina Pamzi Foundation, wanaunga mkono kwa sababu wanaona mnafanya vizuri. Na hawa jamaa ni watu wazuri. Mimi nimefanya nao kazi tangu nikiwa State Attorney in charge wa Dar es Salaam Zonal Chambers ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wakati ule. Nikamfahamu huyu bwana anaitwa Samson Kasara. Nilivyokuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali akaniletea na mwenzake huyu anaitwa Elisifa Ngowi, huyu hapa. Lakini mimi nikiwa jaji wananialika kwenda kwenye mafunzo na workshops na nini wanazo organize kwenye mambo kama haya. Mara mwisho walinipa kufanya presentation ya paper kule Mwanza, mwishoni kabisa kule Arusha mwaka 2022. Kwa hiyo wanaunga mkono kwa sababu wanaona you are so much serious this time around. Just keep it up. Na kwa haya niliyoyasikiliza statement mlizokuwa nazitoa moja baada ya moja, I am sure you'll be so much successful. Kwa sababu kitu chenyewe ni kimchema. Mimi nimekulia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Wakati fulani kukutana hawa jamaa ilikuwa ni vigumu, kila mmoja anajifanya yeye ni mkubwa. PCCB mwenyewe haelewani na polisi. Utafikiri sijui ni mtu, sijui mtu na mke wenza, hata mimi sijui. Lakini siku hizi mnakaa pamoja mnaelewana. Angalau polisi alikuwa anamtii DPP. Na madawa ya kulevya ilikuwa haijazaliwa, kulikuwa na anti sijui nini ya yule bwana na mnahifadhi kwa manufaa ya umma. Na wenzetu Zanzibar hatukuwa na mashirikiano kama haya ambayo tunaona sasa. Kwa mimi niendelee kuwashukuru sana. Ninawashukuru sana pia kwa mara ya kwanza ninaona viongozi wanakuja kwenye their own capacities bila uwakilishi. This is unprecedented. Kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hizi law enforcement agencies na zile kutoka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maana yake hii ni kuonyesha kwamba hao watu wako serious. Nimeona hiyo seriousness yake kwenye hiyo mahudhurio kwenye huu mkutano kama viongozi, lakini pia kwenye zile statement walizokuwa wanazisema. Alafu mimi sasa na utu wangu uzima, mtu anapozungumza naangalia body language, namsoma, naangalia huyu yuko serious au namna gani. Kwa hiyo mko serious. Sasa sijui sasa mtafanyaje, mtazungumza na wenyewe, lakini ushirikiano huu ambao sasa una extend Zanzibar na wenzetu wa Zanzibar na wenyewe nadhani muformalize tu, kwa sababu mmesema ninyi wenyewe uhalifu hauna mipaka, lakini hata hivyo hilo ni taifa moja inaitwa the United Republic of Tanzania, kukiwa na ile jurisdiction ya Zanzibar na jurisdiction ya United Republic huku. Kwa hiyo nadhani mtaendelea kufanya hivyo vizuri. Sasa nimalize kwa kuwashauri haya yafuatayo. Baada ya kuwa nimerejea hizi kauli mbiu zenu au core values. Moja, sisi wote tulioko kwenye haki jinai, mnyororo wa haki jinai, moja ya sifa yetu itapaswa tuwe sensitive to justice. Nia yenu hapa ni kutekeleza mambo ya justice, lakini sikuona kama mna kitu mnazungumza hapa kuwa sensitive to justice. Hata wa mahakamani wenyewe ambao ndio kazi yao ya kutoa haki, kwenye core values yao huoni ile sensitivity to justice.
Yaani kutenda haki na kuyua kuona haki inatendeka ipasavyo. You have got to be so much sensitive to justice. Kwa hiyo kama ni mpelelezi wa TAKUKURU, wa madawa ya kuzuia na madawa, kupambana na madawa ya kulevya, wa polisi, usukumwe na nia ya kutenda haki, ambayo ndio sharti la kwanza kwa DPP, kwamba atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yote wala mamlaka yote, ila ataongozwa na mambo yafuatayo. Moja, nia ya kutenda haki. Hicho kiwaongoze wewe, kwa sababu makosa yanapotendeka haupo wewe, unaenda kupeleleza. Huyu mtu mwenye nia ambayo yuko sensitive to justice, ana nia ya kutenda haki, ana behave namna gani? Huyo mtu sharti pia awe mtu mwadilifu, integrity. Na integrity ni cha msingi sana. Hapa kuna taasisi mbili zimezungumza juu ya uzalendo. Polisi wamezungumza juu ya uzalendo, TAKUKURU wamezungumza juu ya uzalendo. Unapozungumza juu ya uzalendo, national patriotism, unazungumza juu ya masilahi ya taifa. Unaacha mbele nyuma huko masilahi yako wewe binafsi, unaweka mbele. Are we ready to compromise the interests of this nation for our personal gains? Kwa hiyo uadilifu ni kitu bora sana, na uadilifu huo utakuwa katika kuzingatia sheria na kuzingatia maadili ya utumishi wako, integrity. And this goes together with competence. Competence, the capacity to deliver. Yaani uijue hiyo matter, facts za hiyo case uzijue na mbinu zote na kila kitu, unapeleleza ingredients za offenses uijue, ujue na mbinu zao. Ndio maana mafunzo kama haya ni ya muhimu, na PAMS Foundation wamekuwa wanafanya so many times, na competence mnaipata kwenye hiyo practical job training. On job training hizi competence hamwezi kuzisoma huko, kuzipata chuo kikuu, kwa sababu chuo kikuu anakufundisha theory, hawakufundishi skills. Utakapokuja hapa kufanya kazi ndio unapata zile skills, unaishi changamoto yale, unaanza kuziona uhalisia. Ukikutana Mzee Ngoi na Kasara hapo, watakwambia walikopitia, wakajifunza mbinu za wahalifu. Na PCB mnafahamu, nilikuwa nampongeza hapa mkurugenzi, Commissioner General wa madawa ya kulevya. Of late ndio tumegundua kwamba madawa mengine kumbe yanaingizwa, unadhani ni mbolea ya chumvi ya mazao, kumbe ni madawa ya kulevya. Hiyo chuo kikuu unafundishwa hivyo, una chuo kikuu cha wapi? Kule mtakuta maprofesa, mkija huku mtasikia wanasema professionalism, wanataka maintain hayo ya huko huko ambayo ni tofauti na uhalisia huku. So mtu huwezi kutoka hapo. Na kwa hiyo value nyingine ya kwenu lazima muwe proactive, muwe creative. Useme mimi nifundishwa na profesa, profesa hayo unafanyaga kazi hapo profesa hapo. Dunia hii. Msijigubike kwenye professionalism. Professionalism mna maintain hicho mlichojifunza vyuo vikuu huko. Mazingira huku ni tofauti. Sisi huku vitendea kazi vyetu ni hivi vifuatavyo: moja, katiba; mbili, sheria. Sheria zimegawanyika kwenye makundi mawili, laws of general application na sectoral laws. Alafu sera. Sera, standing policies, ambao ndio una sera ya maji, sera ya afya, sera ya ardhi, sijui sera ya whatever. Na hata hii dira ni sera tu. And then ilani ya uchaguzi ya chama kilichoshinda uchaguzi mkuu na kuunda serikali ni sera hiyo ndio inayotekelezwa. Sasa hapo ukisema hapa hakuna cha kumkoti profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hapo unapambana hali yako.
Kwa nini ninyi wanasheria mtakuwa mnapambana na tafasiri ya vifungu vya sheria na case laws na utaalamu ambao umeupata katika kujifunza. Ukisha kuwa sensitive to justice, utakuwa proactive. Kwa nini uwe proactive na creative? Kuna changamoto zinatusubiri. Tuna majukumu makubwa na mengi, lakini kuna changamoto zinazotuzuia tusifikie hatua hizo. Ni zipi? Tuziidentify. Tukishazijua tutakuwa creative namna ya kupambana na hizo changamoto ili tuweze kufanikiwa. Ni changamoto za kisheria, tutapeleka proposal serikalini tuamend sheria. Ni changamoto za budget, tutapeleka proposal serikalini tupate hela. The good thing na ile mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ambayo ilikuwa imesheheneza sijui vitu gani, watu maarufu ni walitambua pia tatizo la kibajeti la hizi taasisi. Kuna changamoto za maslahi yenu, they are being taken care of. They are being taken care of. Serikali iko sensitive, inajua hayo. Hamtaishi milele mkiwa na kipato duni, na baadhi ya taasisi tayari zimeanza kunufaika, wanaenda taratibu. So na hiyo ya national patriotism nimesema. So vitu kama hivi ninaongea, moja, muongozo na sensitivity to justice. Pili, competence, uwezo wa kumudu majukumu yako kwa ufanisi ipasavyo, that is capacity to deliver. Tatu, integrity. Nne, proactivity. Tano, creativity. Sita, accountability, uwajibikaji. Na naona karibu wote hapa isipokuwa polisi ndio hawakuweka hii sifa ya uwajibikaji. Sasa mtawajibika. Itabidi tumwajibike ili kama relevance yenu itakuwepo, itabidi mwajibike. Na kama mnataka ku maintain status quo kwamba polisi habaki kuwa sijui na idara maalum ya upelelezi, sijui nani alikijitegemea, you have got to deliver. Na mwisho, but sio kwa umuhimu, tunaoapishwa pale, tunaoteuliwa na rais na kuapishwa, tunapewaga ile kanuni inaitwa ahadi za uadilifu, si ndio? Ya kwanza kabisa imeandikwa uzalendo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, national patriotism. Mambo haya saba, you gonna live by them accordingly if you're gonna be relevant to these particular institutions. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwaombe sana haya muyazingatie. Kwa mara nyingine tena nawashukuru sana kwa DPP, ni kushukuru kwa kunialika. Mimi naomba tu endelee kunialika, usiseme huyu mzee nikimwalika anakuja kusema maneno makali, lakini haya ndio ya kuwaponyesha. Sisi na niwaombeni sana wale mnaopokea maelekezo ya DPP myazingatie. Ana madaraka huyu ya kikatiba ya kuwashuhudisha, na wale ambao wanakuwa na akili, ile sheria ile kabla hawajaivunja ofisi wa serikali, ubambikizaji wa makosa ya jinai ulipokuwa umeshamiri, tulitunga kosa pale la kuwabana watu wanaobambikiza watu kesi. Nimeangalia angalia, labda kwa sababu ya revised edition sioni hicho kifungu, lakini if necessary watu watashtakiwa kwa abuse of power, matumizi mabaya ya madaraka. Na namuona solicitor yuko hapa, solicitor yuko hapa, solicitor general akimwakilisha AG. Wale watu wanaotumia madaraka yao ya vibaya mswate, yani AG ashtakiwe tu yeye mwenyewe on his own. Sio anasema mimi nilikuwa natekeleza majukumu yangu. Majukumu ya kubambikiza mtu kesi ni majukumu yako. We majukumu yako ni ya kupeleleza. Na kwa hao wanaotoka kwa mahakama ya Tanzania, ninyi mumesema hapa mtamletea chifu registrar, mpelekeeni. Hata sisi wa mahakama ya Tanzania hatuko juu ya sheria, hatuko juu ya sheria. Kama tuna ufisadi, if mengine nileteni, just tengeneza dossier, bring it personal to me.
Jumla hayo mpelekeni Chief Registrar. But with individuals, provided you have enough and sufficient evidence, bring it personally to me. Kwa sababu sisi lazima tuwe mfano. Hamwezi ninyi mkawa mnahangaika, mnapoteza uhai wenu. Wengine tunajua mmekuwa mkipoteza uhai, mnapambana majambazi kule, magaidi, maisha yenu yako hatarini, mnaleta kesi kwetu, alafu sisi tunaharibu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivyo, hatuwezi kufika huko. Tengenezeni mniletee. Mimi ninachoamini ni kwamba sisi huku hatupaswi kuwa wala rushwa, hatupaswi kuwa wala rushwa kwa viapo vyetu, na ndio rais anasisitiza kwa viapo vyetu hatupaswi kuwa watu tunaokula rushwa ili kuharibu justice za watu. Lakini kama mnaamini kwamba wapo wa aina hiyo, nileteni tu ushahidi mimi. Tutajua namna ya kufanya. Kwa hiyo kwa mara nyingine niwapongeze na kuwashukuruni sana. Niwaombe sana kwamba tumieni hii fursa vizuri. Tuna nafasi kubwa ya kugrow and become successful law enforcement agencies katika taifa hili na internationally. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ninapowatakia kila la heri, niungane tena na DPP. Nadhani DPP ni kushauri vikao kama hivi huwa navifanyia hapa kwetu Dodoma, kwa sababu moja ya faida yake, unaona hii representation hii hapa. Ukisema unapeleka sijui Dar es Salaam, sijui Mwanza, sijui wapi, hawa jamaa watakuwa na uzuri tu, hawaji. Labda kama Zanzibar watasema angalau na sisi jamani, huku uzoefu kidogo, mwende Zanzibar kule. Otherwise tuwe tunafanyia hapa Dodoma, kuna faida nyingi. Na mimi niwakaribishe tena kwa mara nyingine tena hapa Dodoma, nikiungana na mkurugenzi wa mashtaka. Dodoma ni nchi nzuri, mnakaa hapa, mtakao kuwa hapa mtafaidi sana. Niwaambieni tu kwamba mimi kazi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali nilianzia hapa Dodoma. Naona kama Mungu amenibariki, ninaenda kumalizia hapa Dodoma. Kwa hiyo Dodoma ni sehemu nzuri sana, msiogope, mwe mnakuja kwenye vikao hapa. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba mkutano wenu huu wa utatu wa mkutano kazi, si ndio? Nimeufungua rasmi. Mungu abariki sana.